Kwa majina naitwa Sabina Nyambalya, ni afisa afya wa mipaka, mpaka wa Julius Nyerere International Airport. Kipindi cha karibuni tumesikia kuna mlipuko nchi jirani ya ugonjwa wa Ebola. Sisi kama maafisa wa mipaka wa Julius Nyerere International Airport tumechukua hatua kwa ajili ya kujikinga na kuzuia ugonjwa huu usiingie nchini kwetu. Kama tunavyojua, ugonjwa wa Ebola ni ugonjwa hatari sana unaoenea kwa kasi sana, na kutokana na mwingiliano ambao upo kati yetu sisi na nchi jirani, kwa hiyo tumechukua tahadhari zifuatazo. Pindi abiria anavyokuja, kitu cha kwanza anakutana na afisa wa kwanza ambaye atampima joto, atahakikisha joto la abiria. Akitoka hapa, akishahakikishwa kwamba joto lake liko sawa, ataendelea katika stage ya pili ambapo atakutana na maafisa afya wengine sehemu ya primary screening. Kwenye primary screening, afisa atachukua taarifa zake, akigundua kwamba historia yake ya kusafiri ametokea katika zile nchi zenye maambukizi, ataingizwa kwenye mfumo. Kuna mfumo umeandaliwa kwa ajili ya surveillance, mfumo wa surveillance ya ugonjwa wa Ebola, ili kuirahisishia timu ya ufuatiliaji wa magonjwa kufanya ufuatiliaji wa abiria huyo mpaka pale zile siku 21 za incubation period ya Ebola zitakapotimia. Sisi nasi maafisa afya mpakani, katika kujikinga na maambukizi ya magonjwa, kabla hatujahudumia abiria yeyote yule, huwa tunavaa PPEs. PPE ni vifaa kinga ambavyo vinamkinga mtu dhidi ya athari yoyote ile. PPE za kawaida ambazo huwa tunavaa ni maski pamoja na gloves. Lakini ikitokea kuna mshukiwa au mtu yoyote ameshukiwa kwamba ana dalili za ugonjwa wa Ebola, lazima tuvae mavazi maalum ambayo yatatukinga zaidi na maambukizi. Hayo ni mavazi maalum kabisa kwa ajili ya kujikinga na magonjwa hatari kama Ebola.